Ndugu zangu watazamaji wa channel ya Dr. Kondo Online TV, kwa mara nyingine tena kama kawaida yetu, mimi ndugu yenu Dr. Haruni Kondo leo nipo mbele yenu kuzungumzia masuala haya ya migogoro, na hasa hususan leo tutautazama huu mgogoro muda mrefu wa Ukraine na Russia. Mgogoro huu umekuwa muda mrefu tokea mwaka 2022, kiongozi wa Russia alipofanya maamuzi magumu ya kuivamia Ukraine. Sasa wengi tunakimbilia dalili badala chanzo, na hilo ndio kosa kubwa sana unapotafuta ukweli ulio sahihi. Mgogoro wa kuanzia pale tu, mgogoro umefukuta kwa muda mrefu, na hasa baada ya kusambaratika kwa Russia, kwa nani USSR, Jamhuri ya Kisovieti, wa nchi za Kisovieti zile ambazo sasa hivi nchi hizi sasa ndio zimekuwa hostile, zimefundishwa, zimepikwa, zimekuwa hostile hizi ambazo zilikuwa ndani ya muungano na zilikuwa moja na zilipigana pamoja hata katika vile vita vya dunia vya kwanza hata vya pili, hasa vya pili walipovamiwa na Adolf Hitler. Lakini leo zimekuwa maadui. Ndio binadamu anajifunza vitu vingi vipya kila siku. Binadamu anabadilika, binadamu anakuwa sio vile ambavyo unaweza ukamfikiria alipokuwa jana, yupo leo na kesho atakuwa nini. Mgogoro unatufundisha vitu vingi sana, lakini kubwa ni survival ya Russia. Russia imepitia vipindi ama kipindi kigumu sana, hasa baada ya kusambaratika. Nchi za magharibi zilikuwa zinaombea isiishie pale ilipoishia, na hii Russia yenyewe imegwe vipande vipande, viwe vinchi, ili iwe rahisi kutawaliwa na kunyonywa mali zao. Vinchi vinapokuwa vidogo vidogo vinakuwa havina nguvu. Nguvu ya nchi kwanza geographically na watu wake. Sasa ukisha vitawanya tawanya vinchi vidogo vidogo kama ilivyokuwa Yugoslavia ambao wamefanya case study yao, sasa vipo vinchi vile ni hoi hoi tu, vipo tu. Sisemi kwamba na lazima tuseme kweli, ndio mfano hai, na ndio waliofanya ile kesi ile ya Yugoslavia, wakaona kwa Urusi wanaweza. Sababu Yugoslavia ilikuwa nchi yenye heshima, ina nguvu ya kiuchumi na kijeshi na ina uzalendo, lakini ikachochewa na hizi nchi hizi na NATO ikashiriki kupiga zile nchi, kuingia katika vita kabisa, kushabikia kuvunjika kwa ule muungano. Sasa tabia hiyo wanayo na wameiangalia Urusi katika miaka mingi sana. Lazima tuelewe, kwa miaka mingi waliona kwa sababu ni empire ama waliona kama ni empire kubwa sana, na Urusi ndio nchi kubwa katika dunia, ndio ya kwanza geographically. Na ilipokuwa USSR, pamoja ilipokuwa imetoka USSR imevunjika, lakini bado Urusi ndio nafikiri ya kwanza kwa ukubwa. Sasa lakini sio ukubwa tu, rasilimali iliyokuwa nayo. Kwa hiyo pamekuwa na chokochoko za muda mrefu. Chechnya kule walianzisha mgogoro mkubwa sana. Chechnya inataka kujitenga na tayari ishajitenga. Mrusi akasema hapana, hilo tutauana, kwa sababu hata Marekani mwenyewe walipigana vita miaka mingapi ile ya kujitenga ile kusini na kaskazini. Ana kesi ya namna hiyo, kwa sababu ya manchi makubwa haya yana matatizo. Au wengine wanasema hapana, walikuwa wakulima, wengine wa viwanda, wanataka kujitenga, wamepigana civil war wale kuibakize Marekani hiyo. Na Mrusi akasema hapana, hii siwezi pigana vita, lakini vilikuwa vinashabikiwa na nchi hizi ambazo leo unaziona, wala sio jambo la kubuni, wala sio aibu, na wao wenyewe walikuwa wapo mbele. Sasa tunapoona sasa haya yanayotokea, halafu propaganda zinazozungumzwa hawataki kuzungumza kukumbusha kiini cha tatizo. Haliwezi kaja tatizo tu likazuka tu, hapana. Tatizo lote ambalo unaliona katika dunia, katika maisha ya binadamu, lina sosi yake. Sosi yake ni kwamba baada ya kuvunjika USSR, palikuwa na njama kuendeleza ile Kwamba Urusi itawanyike yote, ifutike kabisa. Vio vinchi vidogo vidogo tu, Moscow na nani yao au sio, kuna nchi nyingi pale, pana jamhuri nyingi zipo mle ndani, ni federal state zile, federation ile. Kwa nini? Ina rasilimali kubwa, ina nguvu kijeshi. Sasa ukisha sambaratika, unakuta pale wanawaambia haya, sasa hizi nuclear zote mziondoe, zitakwenda kwenye mikono ya terrorist. Sasa unaona, kwa hiyo pale unaipoka ile nchi, alafu zinatawaliwa. Na kutawaliwa kwa Urusi, athari yake itatukuta hata sisi wote dunia hii. Unaona nchi hizi, mimi nakwambia theoretically unaweza kuona nini? Mimi hata kuondoka kwa ukoloni, mchango wa Urusi umekuwepo. Kwa sababu wale wakubwa wale walitaka ukoloni mpaka leo tungekuwa nao. Kwa sababu wana makoloni mpaka leo. Kama Uingereza, Falkland anaing'ang'ania sio ya kwake. Diego Garcia ile sio ya kwao. Na hivi juzi juzi alisema nani, Trump alikuwa anataka kuchukua Greenland kule. No. Sasa unaona mentality ya ukoloni wanayo hawa. Lakini kuwepo baada ya vita vya pili vya dunia na kuwepo na super power Urusi, na Urusi hataki makoloni na hakuwa na makoloni, ikawa sasa Umoja wa Mataifa ukaambiwa lazima makoloni nchi zita. Ndio sio kwamba tulijitawala kwa ridhaa yao, never. Na ndio maana bado tunafuatiliwa bado makoloni sisi, naona tuna kwa makoloni. Hii mali asili tulizo nazo hizi madini na nini, hii za kwao. Na ndio unafundishwa katika vyuo vikuu, wala sio aibu. Sasa hapo tunarudi tena kwenye hii vita vya Ukraine na Urusi. Hivi vita vimebuniwa muda mrefu. It's not a coincidence. Kwa mtu unaweza kufikiri viliibuka tu. Mrusi alipobanwa na kwanza alipombaragaza ile kiuchumi na nini, wakaona kaisha. Kaisha. Hiyo ndio story ile kwenye Bible. Samsoni na Dalia. Samsoni yule alikuwa na nguvu, Mungu alimpa nguvu sana. Na nguvu zake zilikuwa siri yake. Lakini wakafanya upelelezi, wakamtumia mwanamke Dalia yule. Akaenda akamwambia bwana, nguvu yako nini nani? Akalewa yule bwana akasema mimi nguvu yangu ipo kwenye nywele. Nafikiri story yake wakamnyoa baadaye yule bwana, walikuja wale maadui wakampofua macho, wakafanya vitu kwa nani. Sasa Urusi ilipofuliwa macho ifanye kila kitu. Lakini nywele zikaota zile nywele. Baadaye Samsoni wale bila kutambua, zilipoota nywele zile nguvu Mwenyezi Mungu amrudishia, kwa sababu nguvu ya Mwenyezi Mungu alipa nguvu kwa kupitia nywele, na yeye akatoa ile siri. Akarudi yule bwana, ndio alikwenda kulivunja ile hekalu akufa kwa maana alitumia ile, lakini wakati alishampofua macho. Sasa mifano hii unaiona kama na, lakini Biblia inatufundisha mambo mengi sana. Maadui yako, adui yako usijiexpose zaidi. Kwa hiyo amejiexpose ile mpaka amefika mahala wakaijiongeza NATO, zile nchi zote ambazo zilikuwa chini ya USSR zote sasa hivi, Latvia, Sweden, zote zipo. Karibu ni majority zipo kwenye NATO, ambao sio makubaliano ya Urusi na nani huyu Gorbachev. Gorbachev alidanganya. Ndio nasema hapa hapo wale hawana mikataba, hata mnaandikiana. Zipo case studies ambazo unaweza ukaleta argument yako kama watu wazima viongozi wamekubaliana, na kwa nini wewe usogeze? Yeye nani Mrusi angekwenda mpaka Cuba pale, Marekani angekubali? Bora taka kupigana mwaka 61 kwa sababu tukupeleka missile pale nani Cuba, wakati wa akina Khrushchev na yule Kennedy, simple. Lakini yeye anamjongelea Mrusi kutaka mpaka mpaka wake. Sasa akishafika hapo, kinachofuata ataivamia Urusi, kwa sababu sasa yupo na mpakani. Sasa lazima upate kiongozi. Kiongozi huyu Putin, huyu ndio mwenye akili. Kwanza katika miaka ile mitano ya kwanza alijenga jeshi bila wala kujua, akainvest kwenye jeshi, akainvest kwenye armament bila wao kujua. Kwa hiyo wanajua kwamba Urusi hizi finish. Sasa wanakwenda kusogea mpaka mpakani, wame Georgia na Ukraine ambayo inapakana kabisa, na hata yeye nani Central alitaka waende nani waichukue. Mrusi hapa akasema hapana. The moment wale anajiunga kwenye NATO watatumia Article 5 kuivamia Urusi. Unajua watu hawaelewi. Kwa angechelewa, na ilikuwa katika ile wanaita spidi nani ile spidi kali.
Sasa hapo ndo palipoanza. Mrusi akaona hapa ndio alifanya mazoezi ya haraka haraka akaivamia. Sasa katika kuivamia maana yake ni kwanza, katika sheria za NATO zile kujiunga, nchi ambayo ipo kwenye mgogoro, ipo kwenye mgogoro wa vita, haitakiwi kujadiliwa ijiunge. No. Kwa hiyo ikakosa sifa ile Ukraine. Kwa kitendo cha kwanza to preempt idea ya kufanya ile, lakini ilipokuwa katika stage haina sifa, vile vigezo vyao hawana, lakini Ukraine iko katika stage kabisa kuingia kwenye NATO. Na ingia kwenye NATO tu una trigger Article 5. Kwa hiyo Mrusi angekuwa anapigana ndani, wangekuwa wanapigana ndani na Urusi, na hapa ndo angevuruga. Na wakati huo tayari wameleta propaganda, radio, television nyingi kuzungumza kwa lugha za kwao. Maana mataifa yale yana lugha nyingine kama hivyo, kuna Wazaramo, sio kuna Wanyakyusa, kuna na kule vile kuchochea tena bila aibu hizo nchi za magharibi. Lakini watu hawajui hilo. Hivi karibuni. Kwa hiyo Mrusi alifanya kazi kwanza kuvamia ile. Of course mambo ya operation nayo yana miscalculation zake. Hayakwenda kama vile walivyopanga. Lakini kadri alipokuwa anaendelea kupigana akajifunza vitu vingi kwamba hapigani na Ukraine, anapigana na NATO yote. Ipo tayari NATO. Kumbe NATO ilikuwa ndani tayari. Hata ule mkataba ule wa Minsk ule ambao na wenyewe wamesema baada ya ule tuko na mzuga huyo bwana, ili kuiam Ukraine iweze kupambana na Urusi, halafu tuweze kupata Mrusi awe strategic defeated, alisema waziri wa ulinzi wa Marekani Austin, bila aibu. Kipindi kile Mrusi anapigana na mwamdareti kwamba bado huyu hawezi akachukua muda, ana silaha chache zitakwisha, lakini production baadaye akagundua huyu ana uwezo mkubwa wa kuproduce kuliko wa nchi za magharibi. Kwa hiyo vita ina sura nyingi, lakini kubwa ni hegemony, kubwa ni kutawala dunia. Kwa hiyo ukiondoa Urusi itabaki China. China atakuwa kama yatima tu, atakuwa na nguvu, watamzingira tu. Kwa hiyo unaona China anapumua kwa sababu Urusi yupo, na dunia inapumua kwa sababu ya vita hivi. Tayari ilishaanza ajenda ya ushoga hapa, tulikuwa watu wanasahau jamani. Shoga za kila sehemu, wewe tu mashoga, kama mtu hataki apate msaada na nini. Mrusi ndo akaja akasema shoga hamna. Hizi nchi zetu hizi utoto tukubali mashoga, sasa tulikuwa tunafanya vitu vya ajabu ajabu hapa. Hatudanganywi, hamna mtu mwenye nguvu. Wale wakubwa wale kikaa wale, alafu wale wana umoja, hapana masiala, wanamuondoa kiongozi moja moja. Viongozi wote hapa wanaogopa. Sio hivi. Stability inatokana na hizi nchi kuwepo, bipolar, multipolar. Multipolar ndo inaleta stability. Kuwepo kwa Mrusi, kuwepo kwa Mchina. Kwa hiyo tumeanza hapo. Wale hilo hawakubali, na ndio maana wanatumia mabilioni ya hela. Bajeti zao wanazotumia kwa nchi kale ka Ukraine yanatosha kuifanya Afrika ikawa Geneva. Sasa kwa interest gani? Na mangine ina wadhuru wao. Mpaka wanashindwa sasa kuibudget ile maana wanalipa mishahara, masilaha haya. Kwa hiyo ile industry ya silaha ndio wanafanya biashara. Kinachofanyika nini? Kinafanyika ndani ya nchi zao sasa hivi zina matatizo. Depletion ipo. Kuna matatizo ya uchumi. Baya zaidi watu wale, maanake wengine hata uchumi hata ukisoma unaweza kuona kama watu ajabu sana. Wakasema hata gesi na tununui, mafuta tununui. Walikuwa no chipa. Wewe unakataa kununua kitu shilingi 2, kitu kile kile. Alafu unasema mimi sinunui, ati unasusa. Alafu unaona kwa mwingine kwa shilingi 6. Wewe una akili nzuri. Kuna uchumi wa namna hii. Ndio nchi zinafanya vichekesho kweli. Wanamtishia nyao. Sasa matokeo yake wananunua gesi na mafuta Marekani na nchi zingine. Na mwingine wananunua ile mafuta yale ya Mrusi ambayo kwa bei ghali sasa. Lakini walikuwa wanapata, na ndio maana Ujerumani ili flourish kwenye viwanda na nchi zote zilikuwa vizuri kwa sababu walikuwa wanapata nyenzo ile ya energy, mafuta cheapest na reliable, kwa sababu one access, kuna ile bomba Nordic ile ambayo mlilipwa wenyewe. Sasa yote anataka kusema picha nzima. Ndio maana unapoizungumza mgogoro huu wa Ukraine na nani, ndio ukiuzungumza na Iran unafanana, kwa sababu shabaha kubwa ndio hiyo. Na ndio maana unaona NATO haikuweza kwenda kule kwa sababu objective inakuwa mara nyingi jeshi, nasema objective inakuwa moja. Waweza kaondoa kule pale, wameng'ang'ania pale.
Huyu bwana Marekani sasa apigane huko. Sio kwamba wanataka kwenda kule, lakini wakienda kule maanake hapa patakuwa pana vacuum. Mrusi anaweza kaingia kaifegi ile. Sasa wanang'ang'ania pale. Wala hiyo sio kwa mtu anajua hivyo. Wala sio kwamba kwa tabia zao kule Iran wangeingia na zingepelekwa meli, lakini sasa hawawezi kwa sababu wameshakuwa committed pale, wamekuwa tied pale. Sababu hapa ndio kung'ang'ania Mrusi, lakini Mrusi anafanya kazi kubwa sana. Kwa sababu anapigana na NATO, hapigani na Ukraine. Ukraine imeshakwisha. There's no kitu kama Ukraine. Huyu bwana anajigamba gamba, unapiga hivi na yeye anatumwa kwa sababu Ukraine hana uwezo wote. Na Mrusi wamempata rais mvumilivu kidogo. Tena sana, sio kidogo. Kwa sababu kwa mwingine sasa ikishaanza kusimamia nchi za Ulaya. Sasa zinashiriki direct vita. Hizi vifaa vyote vya vita vinarushwa toka kwao na vyote vinatoka kwao. Yule hatengenezi chochote pale, kama kupiga pale kapiga sehemu nyingi kabisa, kafagia viwanda vingi sana. Havifanyi production yote. Wale wanashiriki direct vita financially, ambao ndio kubwa zaidi. Armament, silaha ndio maana yule mkweli hana silaha huyu. Hana uwezo wa kufanya production yote pale. Sasa hayo ndio nasema kusema dunia tulionayo sasa hivi ipo katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo migogoro miwili haitabiriki. Wakati wote tunaweza tukaingia kwenye major conflict, kwenye vita vikubwa tu, kwa sababu tayari dalili zote zipo. Sasa hapa natakiwa ndo hizi hekima, busara, nini nini na uoga kidogo. Na uoga unaofanyika hapa ni kwamba Mrusi yupo mbali sana kwenye teknolojia. Yupo mbali, sikudanganya yote. Kwa sababu hii vita vya video hizi ndio vinaonyesha kwamba wale mabwana hizi Patriot nini hamna kitu chochote. Sio kwamba apigwi Mrusi, lakini hapana, yupo mbali. Na alafu Oreshnik ile kwa mfano, hii ndio inawatisha sana. Silaha ambayo ile kwanza sio kwa spidi tu ile machi ngapi, lakini ile hamna chombo chochote, hamna rada zao ambazo unaweza kudetect. Ile inapiga, inabomoa, basi ndio unatoma kwamba kulikuwa na silaha hapa, lakini mshakufa na nini. Wao hawajafikia hiyo stage. Inatisha. Na ndio kidogo nakuwa na sita, lakini wale wangekuwa wamefika stage ambayo wamefika Mrusi kwenye armament, zamani wameshaingia pale. Ni watu ambao very daring. Kwa sasa wanaangalia, wale wanaangalia maslahi. Na maslahi maana yake ni kupora. Na ubepari msingi wake ni huo. Accumulation wa nani? Capital wa nini? Msingi wake ni kupora tu. Hauwezi kujitegemea mwenyewe hata siku moja. Lazima tukubali. Ila watu wanazungumza tukubali, tumesoma ni sayansi hiyo. Ukisoma political economy utauona kabisa, utaona ubepari maana yake, madhara yake na nini, na alafu kina nini, ukiangalia ujamaa madhara yake na upungufu wake, na utaona kwamba njia gani rahisi. Lakini la msingi tu tunakokwenda bado hii migogoro miwili inatishia amani ya dunia. Zangu tena niseme nawashukuru kwa kutazama, na tuendelee kuisapoti channel yetu hii ya Dr. Kondo TV Online, ili tuweze kupata mambo mengi mazuri. Na mimi nakaribisha maoni yoyote, na mimi nakubali sana kuwa challenged. Maanake mimi ni researcher. Mimi sio mtu ambaye nakwenda kibubusa, hapana. Kama unakuja na argument, njoo na argument zako. Tutazungumza, tutaelimishana, na tutafahamu upi ukweli na upi ambao sio ukweli. Asante sana kwa support yenu, asante sana kwa kunisikiliza na kuniona. Asante sana.